Bado nchini Kongo hali si shwari, hali inazidi kuleta mkanganyiko baada ya mataifa kadha kupoteza wanajeshi wake huko DR Congo. Katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Mataifa Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa Januari 31, mwenyekiti wa SADC Emmerson Mnangagwa, ambaye pia ni rais wa Zimbabwe, alisema kwamba hadi kufikia Januari 31 wanajeshi kutoka Malawi, Afrika Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifariki katika makabiliano na kundi la M23. Hadi sasa Afrika Kusini imetangaza kuwapoteza wanajeshi 14 baada ya mmoja kuthibitishwa kufariki hospitali usiku wa Jumamosi. Na japo viongozi wa jumuiya hiyo wamesema kwamba kikosi cha SAMI DRC kilichoanza kazi baada ya kuondoka kwa kikosi cha jumuiya ya EAC na EACRF hakijatimiza majukumu yake ya kazi. Kitengo cha usalama cha Troika kinachoongozwa na Tanzania katika SADC kinatarajiwa kufanya kikao cha dharura kutafuta mbinu za kuleta pamoja wahusika wote kwenye mzozo wa mashariki mwa DRC kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa. Aidha, Troika imehitajika kuhakikisha kwamba njia ya kuingiza msaada wa kibinadamu zinafunguliwa kwa ajili ya kufaa waathirika wa machafuko yanayoendelea katika mji wa Goma na maeneo mengine. Hizi ni update kutoka The Green Voice TV. Tutakuletea tena habari zingine hivi punde. Usikose kulike, kusubscribe na kushare. Asante sana.